Mwanangu, agiza, agiza, unataka nini? Agiza kula, yani kula, eh? Huu ni wakati wetu kuzitumbua hela za ule mzee mm? Na akija kushtuka, akiamka usingizini, kumesha kuwa asubuhi. Kule nyumbani nimemwambia yule binti apike maharage ya watu wote, alafu apike na kanyama kadogo ili babake ajue wote tumekula maharage na nyama mm? Nani aeke nyama pale? Hela nyingine nimeweka wewe, napeleka vikoba, asinchezee eh? Kanyama karobo tu ka babake kanatosha. Mi nitakula kidogo tufinyango na babake, na wewe utagusagusa kidogo tumarage ili aone tuko wote sawa. Lakini kumbe hatuko wote sawa. Sisi tumesha kula zetu hotelini, tumeenjoy maisha, tumerudi nyumbani wakavu. Yaani ungekuwa sio mama yangu, ningekufikiria kwa mambo mengine, ningesema labda mchawi, lakini kwa kuwa nakujua mamangu, hakuna haja kusumbuana na yule mtoto, kwa sababu yule ni mtoto tu, tumemkuta pale. We mwache aendelee na maisha yake na sisi tuendelee na maisha yake. We mbona unapigana vita na yule mtoto kama yule mtoto ni mke mwenzio, eh? Kwa sababu yule mtoto mama, sisi hatuathiri chochote, sisi tuendelee na mambo yetu, lakini anachostahili kupata mwache achukue, pale ni kwa baba yake, eh? Sisi tule, lakini tule na yeye atakachokipata sawa. Shukuru Mungu hapa kuna watu. We mtoto, ningekugaragaza, eh? Hivi lini we utakuwa na akili, eh? Yule ni ndugu yako, we unamjua yule wewe, eh? Unajua umetoka naye wapi, eh? Ni damu yako yule, eh? Unafikiri yule akiweka kizingiti kuna kitu utapata, eh? Unafikiri yule akija dadi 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 we kuna kitu utapata? Dadi wako yule ni baba yako yule, eh? Au unajidai tu, unaona yani, unaona kama mama yako mimi nafanya vitu ambavyo havieleweki mm? We mtoto una akili nzuri kweli wewe? Mimi nimekuleta hapa mpaka nimekutoa nyumbani ili usifanye kazi, tuje tuenjoy maisha, na bado unaanza kunisumbua mtoto. Kwanza kwenye gari unanipigia kelele mtoto, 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 eh? Mtoto gani yule? Ni mtoto yule, si mtu mzima, ana uwezo wa kujitafutia yule, eh? Kama hawezi kula atakwenda kwa mama yake, kwa sababu mimi sina muda wa kulea mtoto ambaye sio wa kwangu baba. Yaani mama, mimi kukuambia ukweli ndo umeona unipige vibao mbele za watu, eh? Jinsi nilivyopendeza hivi kweli unanipiga vibao? Kwa nini haujavumilia ukanipiga hivyo vibao kwenye gari, eh? Kwa nini unakuwa unanifanyia hivi mama yangu? Tatizo lako mama, mimi nikikwambia ukweli wewe unaona kama mimi nakusema ama mimi sipendi, sijui tuwe na maisha mazuri. Mimi napenda tuwe na maisha mazuri, lakini ngoja nikwambie mama yangu, utakavyozidi kumnyanyasa ule mtoto alafu akae pale nyumbani, akae kama anaogopa ogopa ama anakaa kila kitu, labda mazingira yakabadilika alivyozoeana yeye na baba yake, unafikiri wewe utakuwa salama pale? Tutafukuzwa kama mbwa. Mama, jua kula na kipofu ule taratibu, lakini usimshike mkono, eh? Sasa wewe unakula unamshika na kipofu mwenyewe mkono, tutakuwa tunatangatanga nyumba ngapi mama yangu? Umeona unifundishe sasa, umeona unifundishe. Yaani mimi nimetangulia kuliona jua, lakini wewe unajidai umeona jua zaidi yangu. Ina maana wewe umenizaa mimi ama mimi nimekuzaa wewe mm? Mimi ndo ambaye najua namna gani ya kuweza kufanya. Kuhusu kutangatanga nyumba ngapi, hata nyumba 200 mm? Nitakapokwenda na wewe utakwenda kama kibegi, kwa sababu baba yako mwenyewe ni mlevi, hajielewi. Yeye ana kazi tu ya kuwapa wanawake mimba, anafutua wanawake mimba, anawajazisha, wanashiba, haangaiki na watoto. Unategemea watoto nani atawalea? Mimi mama yako nina biashara. Mimi mama yako sio PDG na kwetu sio PDG. Umesikia we mtoto? Ni hawa hawa wa baba tunawategemea ili we uweze kuishi, uweze kusoma. Umesikia? Tena usiniletee upuuzi hapa. Sasa hivi tutang'ang'ana, hata kama kwa dawa, hata kama kwa ruba, tutang'ang'ana, hatuondoke, hatuendi mahali. Hapa tumefika. Eh? Mimi nilivyozeeka hivi unategemea niende wapi? Unategemea nikichekea kile kitoto kije kinitoe kwenye reli alafu naenda wapi mimi na uzee huu? Uone mashavu yameshuka. Kama hautaki kukaa na mimi unaweza ukaondoka ukamfata baba yako yule mlevi, mlevi wa gongo, hajielewi. Sijui na mimi nilitoka na wapi na yule mwanaume ambaye anakunywa gongo kiasi kile mm? Na nashukuru Mungu nilipata hapo kamtoto kamoja, kwa sababu ningepata watoto watatu wa akili yako wewe ungekuta nimekuwa kichaa mm? Mimi najitahidi na kupigania mtoto. Unafikiri wewe kweli ungekuwa unapendeza? Unafikiri ungekuwa hata hiyo nywele umeshusha kama Beyonce, eh? Au unajikuta wewe kama Shakira mm? Unafikiri ninavyokuambia wewe ni mzuri? Nakupa moyo tu, eh? Vipi bwana?
Kama sio urembo ambao mimi mama yako nachangia, eh? Nakupa viela vya kusuka na kichwa chenyewe uko kichwani hauna kitu, ni sifuri, ni sifuri. Ukipelekwa shule hakuna akili hata kidogo, eh? Tena unatakiwa uwe mpole binti, useme mamangu nashukuru, nashukuru kwa kunipigania. So una kazi ya kutetea watu wasiokuhusu hapa. Ipo siku utanikumbuka mama. Nawezekana nikawa mdogo, lakini mimi naweza nikawa naona mbali. Mama yangu, mimi nakwambia ukweli. Ipo siku utanikumbuka na itakuwa tayari muda umepita. Hatuna namna ya kuweza kufanya. Lakini sasa nitafanyaje? Wewe ndo mama yangu. Ni kweli unanipigania, ni kweli unanipambania, ni kweli una saa nyingine unaenda hadi muda, yani unaenda mbali zaidi, unapambana ili mimi niweze kufika mahali. Lakini mama, hata kama napata sifuri ndo uje unitangaze huku baa mama yangu. Kuwa una tabia nayo ya kuficha siri za familia, mambo mengine sio ya kuyatoa tu hadharani. Asira punguza mama yangu, sisi tunaweza tukaongea, wewe ni rafiki yangu na mimi ni rafiki yako. Kwa hiyo mimi nikiona kitu ambacho kinaweza kikaja kutuathiri mbeleni, lazima nikwambie mama yangu, mi sioni ubaya hapo. Baba yangu ni mlevi wa gongo, lakini mimi sikupenda kuwa na baba ambaye ni mlevi wa gongo. Mimi sipendi maisha haya ambayo tunaishi, tunatanga huku tunatanga huku tunatanga kwa baba huyu. Mimi sipendi, napenda kukaa sehemu moja nikatulia, na kama maisha yangu niweze kuyapanga. Lakini leo hebu angalia yule baba ambaye tumetoka alivyotufukuza. Kama sio huyu kutustiri, tungekuwa hapa kweli? Tungeenda wapi? Ina maana sasa ingebidi tuanze kubeba mabegi, tuanze kurudi kijijini. Ndio maana mama, mimi nakwambia ili tuende taratibu. Kama tunataka kukaa mjini, ina maana baba tukienda naye taratibu, mimi mwenyewe naweza kanipatia biashara na wewe mwenyewe unaweza ukaendelea pale kukaa na kutulia sisi wawili kwa upendo. Kwa sababu unapomlea mtoto wake kwa upendo, akapenda namna ambavyo unamlea kwa upendo, ina maana na wewe utapata na vikubwa zaidi. Kwa hiyo tutakuwa hatutangi tena, tutakuwa tumepata sehemu ambayo ya kukaa. Mama yangu, nisamehe kama nitakuwa nakosea. We mtoto, naona nikikaa na wewe hapa nitakufiriga, nitakufiriga. Naona sasa umeshiba, kitumbo kimekaa hapo juu. Kwa hiyo sasa hivi unachotoa ni ushauri tu, unatema ushauri tu, eh? Ungekuwa kweli wewe unafahamu kuhusiana na ushauri, ungefungua sehemu ya ushauri na saa, uanze kuwapatia watu ushauri na saa. Ungekuwa uko kichwani kuna akili, ungenikuta mimi si tangi tangi kiasi hiki, kwa sababu uko kichwani kuna sifuri. Hakuna kitu ambacho unakielewa na hauwezi kuona, una matongotongo mpaka uje uamke, ni asubuhi kumefika. We niache mimi ninachokifanya tena, kuanzia leo iwe mwisho wewe kuweza kunishauri. Umesikia we mtoto? Haya mama, kila laheri, endelea, utakuja kuniambia matunda yake baadaye. Na wakati tunafukuzwa usije ukakaa unaanza kunililia, kwa sababu wakati huo mimi sitosimama tena na wewe. Mwangalia anayeongea, msaliti mkubwa wewe. Utasimama, mimi ni mama yako, kwa lazima ama kwa hiari. Kwa hiyo mimi wewe sina shida na wewe, wacha niendelee na shughuli zangu. Manake wewe mwangalie vijicho vyake vile kama ndubwi, anavitoa hivyo vijicho. Kama sio mimi mama yako, njia ya kwenda chooni ingeota nyasi wewe. Mwangalie kwanza. Amka twende kiberenge wewe, mtoto wa mlevi mmoja hapa. Kabla yule kiberenge mwenzio kule nyumbani hajaanza kufungua pua yake amwambie babake kila kitu. Na nitakubebesha mabegi wewe, utachoka nakwambia, utabeba mabegi mpaka usikie hizo nywele zimeng'oka. Beyonce ataondoka nakwambia, utabaki upara ule wa kwenu kule. Da, maisha ndo yamefikia hapa. Mimi nimeanza kuvaa manguo makubwa kiasi hichi. Sijui huko tunakokwenda itakuwaje, Mungu wangu. Naomba baba ashtuke mapema, maana huyu aliyemleta atatuharibia familia. Mama wa kambo huyu ana roho mbaya, sijawahi kuona kama sura yake vile. Sijui ndo amerudi, sijui ndo baba. Ngoja nikafungue nione. Anaomba Mungu hata baba ndo awe amerudi. Maanake kama amerudi yule mama, he, cha moto nitakiona leo. Nitasakamwa huku ndani mpaka nikome.
Hujambo binti yangu, uko salama kabisa? Habari ya hapa nyumbani binti yangu?
Salama baba, niko salama kabisa. Habari za kazini? Nilikukumbuka baba yangu.
Kazini salama kabisa binti yangu. Mbona kama unaonekana hauna furaha, macho yako hayana furaha? Ni nini ambacho kinaendelea hapa nyumbani? Hmm? Alafu mbona kama wengine siwasikii, wako wapi wengine?
Niko tu sawa baba, wengine walitoka, walisema watarudi, watawahi kurudi.
Najua umemisi pesa wewe ya kula ice cream, ama sio? Nakujua vizuri we binti yangu. Umesikia mama? Kesho nitakudipozitia pesa, utakwenda kununua chochote ambacho unakitaka. Wewe ndo binti yangu wa pekee, wewe ndo roho yangu. Na kitu ambacho sijawahi kukuambia ni kwamba mali zangu zote mimi na mama yako tumeziandika kwa jina lako. Kwa hiyo mimi siwezi kuzichukua wala mamako hawezi kuzichukua. Wewe pekee mpaka uwe mkubwa ufikishe miaka 18 ndo ambaye unaweza ukazichukua zile mali ukazimiliki zile mali, ni za kwako zote eh? Na hata siku ikitokea mimi nimeanguka, wewe utakwenda kwa mwanasheria wetu wa familia, utakwenda utachukua kila kitu. Umesikia mama? Kwa hiyo kuwa na amani, wewe ndo mwenye nyumba. Umesikia? Watakuwa ndo hawa wanarudi. Ngoja niwafungulie mlango mwanangu. Natumai umefurahi mama, umefurahi mama yangu, kwa sababu usipofurahi wewe mimi huko kazini siwezi kufanikiwa, na wewe ndo roho yangu. Umesikia mama?
Sawa baba, lakini usimwambie mama. Mi naomba nikimbie baba, nikakae chumbani kwangu, ila usimwambie mama chochote, sawa? Mimi na wewe hatujaongea baba. Kwa heri.
Mamangu, kama kuna tatizo niambie mapema eh? Kama anakufanyia kitu chochote niambie mapema, nitamfuruka, ataondoka pa mchana kweupe. Umesikia mama? Usikae na kitu. Mimi na wewe tutazungumza. Wacha nimfungulie kwanza mlango, alafu mimi na wewe tutatafuta siku tukae tuongee, uniambie kila kitu. Umesikia? Sitaki kufichwa kitu chochote.
Sawa baba, lakini sasa hivi niahidi hautosema chochote, umesikia? Nyamaza kimya. Sawa baba.
Sawa mama, nimekusikia mwanangu.